Bwana Yesu na asifiwe sana, mpendwa wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kwa kuendelea kufuatilia darasa hili linalozungumzia kweli ya Mungu ambayo inawaweka huru watu wake. Kama nilivyotangulia kusema kwamba unapokuwa mtoto mchanga unaweza ukafanya dhambi, lakini unapofanya dhambi ile haimaanishi ya kwamba umeshaondoka kwenye ukombozi. Ukombozi uko pale pale, lakini nini ambacho kinakusumbua ni kwa sababu ya ule uchanga. Kwa hiyo uchanga unaondokaje? Kwa kuliweka neno. Kristo anapoendelea kuumbika ndani, uchanga unaendelea kuondoka, unaendelea kuondoka. Sasa angalia, kama imetokea huyu mtoto mdogo, kumbuka tunazungumzia na mtoto mdogo ambaye anatakiwa akue kiroho. Kama imetokea huyu mtoto mdogo amekosea mahali, hatakiwi tena kusema kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu. Tunaangalia Biblia inasemaje kuhusiana na hawa watoto wadogo. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza inasema kwamba watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Nukta. Akasema na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo kumbe mtu akitenda dhambi hatakiwi kusema mimi ni mwenye dhambi, bali akitenda dhambi anatakiwa ajue ya kwamba anaye mwombezi. Ndio maana akasema kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi, anatakiwa ajue kwamba anaye muombezi. Muombezi ni nani? Ni Yesu Kristo mwenye haki. Lakini ukiangalia kwa Kiingereza ile muombezi ametumia neno advocate. Advocate maana yake ni nani? Ni wakili. Maana yake si tunaye wakili, ndio maana hakuna mtu anayeweza kusamehewa yeye mwenyewe kusema Mungu nimekosea hapa nisamehe. No, Mungu ili akusamehe lazima uwe ndani ya Kristo. Na ndio maana ukifanya dhambi lazima uende kwa Kristo. Unaendaje kwa Kristo? Unamtazama Kristo. Unatazama kitu gani alichokifanya kwa ajili yako? Alifanya nini? Alikusamehe dhambi, aliichukua dhambi. Dhambi haiwezi tena kuendelea kutawala. Kwa hiyo badala ya kukaa pale chini na kusema mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi, unamtazama Yesu Kristo. Unapomtazama Yesu Kristo, tayari utu wako wa ndani unakuwa active kuvuta na huu utu wa nje uendelee kumtazama Kristo. Utajikuta leo umeshinda, kesho unaendelea kushinda, unaendelea kushinda. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inayofanyika inafanyika ndani katika huu utu wa nje. Inafanyika katika huu utu wa nje, sio utu wa ndani. Kwa sababu utu wa ndani hauwezi kufanya dhambi, kwa sababu Biblia inasema kwamba mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Umeumbwa kwa namna ya Mungu. Mungu ni mwenye haki, hawezi kufanya dhambi. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Akasema tena pale mbele kwamba wala hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Asema kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo unapozaliwa kutokana na Mungu ni vigumu kutenda dhambi. Ni vigumu kwa nini? Kwa sababu umezaliwa kwa mbegu ya Mungu. Kama Mungu anaishi milele na wewe unapokea uzima wa milele, unaishi milele. Kama Mungu hawezi kufanya dhambi na wewe it's impossible. Ni ngumu kwako wewe kuweza kufanya dhambi. Kwa hiyo huwezi kufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tayari umezaliwa kutokana na Mungu, kwa mbegu ya Mungu. Tena inaitwa mbegu isiyoharibika. Anasema incorruptible seed katika ile Petro. Anasema incorruptible seed ni mbegu isiyoharibika. Maana yake umeumbwa kwa mbegu ya Mungu mwenyewe. Uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Wewe una DNA za Mungu. Unaishi katika namna ya utakatifu na haki. Na ndio maana Yesu akasema roho i radhi bali mwili ni dhaifu. Maana yake roho hii radhi ni nini? Kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili unakuwa ni dhaifu. Kwa nini unakuwa ni dhaifu? Kwa sababu mwili unahitaji kuendelea kupewa nguvu na ule utu wa ndani, na utu wa ndani unampenda Kristo, lakini huu mwili tunausukuma kupitia kile tunachokijaza katika mioyo yetu. Kwa hiyo tunachokijaza katika mioyo, kama ni neno la Mungu, linaivuta nafsi, inaendelea kutamani kile kilichoko rohoni, na mwili nao unaendelea kufata. Ndio maana Biblia inasema basi enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Akasema kwa maana mwili hutamani ukishindana na roho, na hivi vimepigana hata hamwezi kuifanya yale mnayoyataka. Hiyo ni katika Wagalatia. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa ya kwamba unapoenenda kwa roho hautatimiza tamaa za mwili. Kwa nini? Kwa sababu vile unavyoenenda kwa roho, roho hii radhi kuyafanya mapenzi ya Mungu, ila mwili ni dhaifu. Kwa hiyo hizi zinaitwa tamaa za mwili, na ndio maana huu mwili hauendi mbinguni, kama ambavyo tumesoma katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50. Huu mwili hauendi mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima uweze kuelewa Yesu alichokuja kushughulika nacho. Ndio maana ukombozi uliopewa wewe ni wa milele. Msamaha wa dhambi uliopewa ni wa milele. Kwa hiyo ikitokea umefanya dhambi, usijihesabu kama wewe ni mwenye dhambi. Unajikuta unasema hii sio identity yangu, huu sio utambulisho wangu, hii sivyo nilivyo mimi. Unakiri vile ulivyo ndani ya Yesu Kristo. Unavyokiri vile ulivyo ndani ya Yesu Kristo, kule kuhama kutoka kwenye kukiri kile ambacho ulikuwa Unakiona katika mwili, unageuka, unakiri kile alichokufanyia Yesu Kristo. Hiyo ndio inayoitwa toba. Haleluya. Toba ni nini? Toba ni kupata ufahamu ndani ya Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo alikufanyia kitu gani. Yesu Kristo alikuokoa, Yesu Kristo alikukomboa, Yesu Kristo alikuweka huru, Yesu Kristo alikusamehe dhambi. Kwa hiyo unapojua vile kuwa Yesu Kristo aliyafanya yote na tena amekupa uzima wa milele na utakatifu bure. Kwa hiyo unapoyajua yale, tayari mawazo yako ya kukaa katika ile dhambi yanaondoka, unaanza kumtazama Kristo. Unapomtazama Kristo na kubadilisha ile mindset yako, kuitoa katika dhambi, kujihukumu, kuhukumiwa na dhamiri yako na kuweza kutazama Yesu alichokifanya, hapo ndipo toba inapotokea. Kwa sababu toba haihusiani na suala tu la maneno. Toba inahusiana na suala la ufahamu katika ile kweli ya Mungu, kujua nini Yesu Kristo alichokifanya kwako. Ndio maana neno la Kiyunani metanoia. Metanoia maana yake ni kubadilisha ile mindset yako, ule mtazamo wako umwelekee Kristo. Kwa hiyo unapoendelea kuijua kweli, hapo ndipo unapoingia katika toba. Hata sasa hivi ninavyoendelea kufundisha hapa, kuna watu wanaingia katika toba. Toba nini? Pale unapojua kweli kuhusiana na Yesu Kristo, unapojua kweli na haki zako kuhusiana na kile Yesu alichokifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo unapojua Yesu aliniokoa, Yesu alinikomboa, Yesu alinisamehe, Yesu aliniweka huru, hapo ndipo toba inapotokea. Na ndio maana baada ya mtu kumpokea Yesu Kristo, huyo mtu siku zote maisha yake ni ya toba. Maisha yake ni ya toba kwa vipi? Maisha yake ni ya toba sio kwa kusema Mungu naomba unisamehe dhambi. Huyu mtu ameshasamehewa dhambi, bali toba yake inatokea pale anapoendelea kukua katika neno la Mungu. Neno la Mungu. Kwa hiyo anapoendelea kuliweka neno la Mungu, anaendelea kumjua Yesu Kristo, na huyu mtu anakuwa mbali na dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hajajishughulisha katika kujua zaidi kuhusiana na dhambi, bali amejishughulisha zaidi kujua Yesu Kristo ni nani. Hii ilimgharimu sana Adamu wakati alipoambiwa asile tunda. Unajua, anapokula tunda linamfanya yeye aweze kutambua dhambi. Na hii ilikuja kushuhudiwa pia na Torati. Ukisoma katika ile Warumi sura ile ya 3 mstari wa 19, ukianzia pale nasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Akaendelea mbele akasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Maana yake kumbe, hapo nimesoma mpaka mstari wa 20. Kwa maana hiyo ni kwamba kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo sheria inakuambiaje? Inakuambia usiue, usiibe, usizini. Kwa hiyo ili usizini lazima ujue kuzini ni nini. Kwa hiyo hiyo ndio kinachokupa kutambua dhambi. Sasa hii ilimgharimu Adamu. Adamu akaenda akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya kazi yake ni kukufahamisha kwamba wewe hauko sawa na Mungu. Ni kukufahamisha kwamba wewe umekosea, ni kufahamisha kwamba wewe unawajibika kwa dhambi zako. Ndio maana alipokula tu walijiona wako uchi, wakaenda kujificha. Ndivyo inavyotokea. Kuna watu ambao kila siku wanahukumiwa na dhamiri zao. Wamempokea Yesu, hawataki kumjua Yesu. Wanapokosea, wanapofanya dhambi, wanakuwa kama Adamu, wanaenda kujificha. Wanaenda kujificha kwa nini? Kwa sababu wanajiona wako uchi. Wanajiona ni kama wameshavua ule wokovu. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo alikuja kumrejesha mtu tena katika nafasi yake ya kwanza. Kwa sababu Yesu ndio ule mti wa uzima. Kwa maana hiyo, badala ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, sisi tumekula mti wa uzima. Tunapokula mti wa uzima tunaishi milele. Na tunapoishi milele hatutengani na Mungu. Kwa maana hiyo hakuna siku tutamkimbia Mungu, bali kila siku tunamkimbilia Mungu. Kwa nini? Tuko ndani yake, tunaishi ndani yake, tunakuwa ndani yake, tunatembea ndani yake, tunakuwa na uhuru ndani yake, tunakuwa na maisha ndani yake milele na milele. Huko ndio kukombolewa, huko ndio kuokolewa, kila siku kuijua kweli. Ndio maana akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake ni pale unapoifahamu kweli ndipo kweli inakuweka huru, bali sio kusema mimi ni mwenye dhambi, nasikitika sana. Unatoa machozi, unatoa machozi yanachuruzika leo, kesho, kesho kutwa, lakini machozi ya mtu hayawezi kumuokoa mtu. Kama ingekuwa ndio hivyo, Yesu asingekuja duniani kuzaliwa katika mwili. Angesema tu jamani, lieni, mtu atakayejaza ndoo ya machozi amesamehewa dhambi. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alikuja akaichukua dhambi, akalia kwa ajili yetu, akamweleza kwa ajili yetu, baada hapo akaichukua dhambi. Kwa nini amechukua dhambi? Ili mtu yeyote asiende motoni kwa sababu ya dhambi, ila mtu aende motoni kwa sababu amemkataa nani? Yesu Kristo. Aende motoni kwa sababu amemkataa Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu amesema katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa 18 akasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Maana yake kama umemwamini Yesu Kristo hutahukumiwa. Hakuna hukumu ya adhabu kwako milele. Hautakutana na hukumu ya adhabu milele.
Haitawezekana kukutana. Kwa nini? Kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Umemwamini Yesu Kristo, amechukua dhambi yako. Yeye Biblia inasema yeye ni mwana kondoo wa Mungu, alikuwa ni mwana kondoo wa Mungu aliyechukua dhambi ya ulimwengu, na dhambi aliibeba yeye mwenyewe, aliichukua. Katika ile Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya dhambi kwa ajili yetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya dhambi kwa ajili yetu sisi, ili sisi tupate kupokea, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Maana sisi tunaitwa haki ya Mungu. Kwa nini? Dhambi imeshaondolewa, Yesu ameshaichukua. Kwa maana hiyo ni mwili wako ndio unaofanya hayo. Lakini tumejifunza katika kipindi kilichopita, kipindi cha 5 nadhani, tumejifunza kwamba inapotokea umefanya dhambi, Biblia inakufundisha ya kwamba usikiri ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, bali ukiri ya kwamba sio wewe uliofanya hiyo dhambi. Haleluya! Ukiri ya kwamba sio wewe uliyefanya nini? Sio wewe uliyefanya hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea umefanya dhambi, Biblia inasema kwamba sio wewe. Hebu tusome tu mara moja, ni katika ile Warumi sura ile ya 8, sura ya 7 samahani, Warumi sura ya 7, ukianzia mstari ule wa 15 utaona kitu muhimu sana pale, kitakujenga, kitakuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, ni Warumi sura ile ya 7 ukianzia mstari wa 15. Biblia inasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayelitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Mstari wa 18, kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sasa hii ni hali inayomkuta mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo anapokuwa katika hatua zake za ukuaji wa kiroho, kwamba yeye roho hii radhi anatamani kutenda yale yaliyo matendo mema, lakini anajikuta yale anayotaka kuyatenda hapati, anajikuta tu ameshafanya yale mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ya mwili. Bado mwili unahitaji kuendelea kuvutwa ili uende rohoni. Ndio maana akasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nisilolipenda, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Anajikuta hataki kuongea uongo, lakini anajikuta tayari ameshaongea uongo. Ndiyo hali inayomkuta mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu wa kimwili, lakini roho yake haipatani na hilo jambo. Ndio maana huyu mtu tunasema hawezi kufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka kutenda hilo jema, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu, lakini roho yake, mwili wake unakuwa ni dhaifu. Sasa ukuaji wa kiroho ni pale unapoendelea kuleta mwili katika ukuaji, uendelee kumfuata Yesu Kristo. Sasa kuna utofauti kati ya ukuaji wa kiroho na wokovu. Wokovu unapewa bure. Wokovu ni zawadi ya Mungu. Wokovu ndio unaokufanya uweze kusamehewa dhambi, uweze kupata uzima wa milele na milele, usiingie katika hukumu. Lakini ukuaji wa kiroho ni matokeo ya wokovu. Sasa watu wengi wanachanganya ukuaji wa kiroho na wokovu. Mtu ameokoka lakini anawaza ya kwamba ninaweza nikahukumiwa kwa sababu nimekosea mahali, kwa sababu nimeongea uongo, kwa sababu nimefanya. Ni kwamba unapoongea ule uongo maana yake inaonyesha kwamba yeye ni mtoto mchanga. Unapozini maana yake yeye ni mtoto mchanga. Unapodanganya, unapoiba maana yake ni mtoto. Unatakiwa uondoke katika huo utoto. Huo utoto unaondokaje? Kwa kukua kiroho. Unakuaje kiroho? Unaliweka neno la Mungu ndani yako. Katika Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda.